Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na moja kati ya wachambuzi maarufu kabisa hapa Tanzania katika upande wa entertainment industry. Huyu bwana ni mtangazaji wa pale Bongo FM, anafahamika kwa jina la Haja the Incredible. Sasa Haja amekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho Diamond alikizungumza, ambapo ni kauli ambayo kiukweli inaonyesha wazi kabisa kwamba iliwakera watu wengi sana ambao vijana hususan wa vijana ambao wanajitafuta kutokana na maneno ambayo Diamond aliyazungumza. Kwa mujibu wa vitu ambavyo alivizungumza Diamond Platnumz alisema kwamba vijana waache kulaumu serikali, maana inatakiwa wajitume wafanye kazi, kwani wasipofanya kazi moja kwa moja itapelekea wazidi kulaumu serikali kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kutokana na kwamba hawajitumi. Kwa hiyo vijana inatakiwa wafanye kazi. Short and clear, Diamond alisema hivyo aliyokuwa akiwasisitiza wadau mbalimbali kwamba wanatakiwa wafanye kazi. Umeona bwana. Sasa hii ni kauli ambayo wadau wengi au watu wengi sana hawajaipenda kutokana na kwamba wanadai kwamba wanajituma, lakini ndio hivyo mambo sio mazuri sana kutokana na baadhi ya sababu ambazo wenyewe wamezitoa. So nataka hapo usikilize kitu ambacho amekizungumza Diamond kwanza, alafu nikupe pia maoni ya Haja the Incredible.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night.
Kila awamu mnalalamika, jitafakari. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika, jitafakari. Tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga kwenye kila awamu walilalamika, tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Yusuf pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kula uongozi mna
Yeah, so hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz aliyatoa. Kwa hiyo basi wadau wengi sana hawakupendezwa sana na hicho ambacho alikizungumza Diamond. So kila mtu akawa analalamika, kila mtu akawa anamsema Diamond, na Haja the Incredible naye pia bwana amejitokeza kuzungumzia swala hilo.
We got a long ride ahead.
Kwa mujibu wa Haja bwana ameposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Twitter akaandika kwamba bwana, sikio langu linasikia motivation speech kutoka kwa mtu ambaye aliyefanikiwa akitamani wengine pia wapate kama historia yake inavyojielezea na wala sio kiburi. Umeona ni kwamba Haja yeye amerekebisha watu ambao wanahisi kama vile labda Diamond kwa vile amejipata amekuwa na jeuli, amekuwa na kiburi, lakini hapana. Kwa mujibu wa Haja anasema kwamba anamsikia Diamond kama mtu ambaye ameshapitia hayo, kwa hiyo anawamotivate pia vijana wengine nao wajitume na waache kulalamika. Akaendelea hapa Haja the Incredible akiwa anasema kwamba nimetoa tusi kwa sababu limevunja maadili yetu baya, kwa sababu limerekodiwa. Ukweli ni kwamba hutumika na wengi kama ishara ya msisitizo. Umeona, ukisikiliza video ya Diamond Platnumz kuna sehemu alitoa tusi, lakini amelitumia kama ishara ya kuonyesha msisitizo, kitu ambacho of course watu pia hawakupenda kusikia hivyo.
Now we are halfway there.
Lakini hapa Instagram Haja the Incredible akaendelea kuzungumzia swala hilo akiwa anasema kwamba bwana, sioni makosa, bali ni kwamba ninasikia speech yenye maneno magumu ya Mtanzania au Watanzania vijana ambao waliofanikiwa kutoboa tenga, lakini pia vile vile waliotumia lugha kali kwa uchungu kwa ajili ya vijana wengine washtuke kutoka kwenye giza nene. Watambue kwamba password ya mafanikio ni kufanya kazi na sio kulalamika kuhusiana na mtu au serikali, maana wakati unalalamika wapo wanaofanikiwa. Unaambiwa kwamba kuna vijana wengine bwana wameshazoea kulalamika tu kila kitu ni serikali, kila kitu analalamikia serikali, lakini pia kuna vijana wengine ambao wenyewe walalamiki, wanajituma na mambo yanaenda. Na hicho ndicho alichokizungumza hapa Haja the Incredible. Akaendelea kusema kwamba inawezekana kwa sababu tumezoea kusikia sauti za kubembelezwa mostly of the time kwenye kusisitizwa kupambana maisha yetu. Maneno ya Diamond na Ommy Dimpoz yamekuwa ni machachu kidogo.
Hayakubembelezi na sio tabia ambazo watu wengi sana wamezizoea, na ndipo mashambulio yalipoanzia hapo, kitu ambacho sio sawa.
Take it up. I wanna feel the love.
Leo hii bwana Diamond anatajwa kama mtu mwenye dharau kwa watu wa chini wenye na kejeli ama dhihaka. Nikajiuliza kwamba kweli tumekuwa wepesi hivyo kusahau, tumekuwa wepesi hivyo kusahau ama ni kwamba tamanio na juhudi za mtu huyu kuwa ni kati ya wale wasanii ambao walioongoza kugusa maisha ya watu wengi sana kwenye taifa hili, mtoa misaada kwa wasiojiweza na hata wenye uhitaji maalum. Wakina Baba Levo, Lukamba, Issa Azam, Onesmo, Aristote, Juma Lokole na wengine wengi leo hii wamefanikiwa na wamekuwa na utajiri, si matokeo ya huyu huyu ambaye mnayemuita leo hii mbaya? Ameuliza hivyo pia Haja the Incredible.
'Cause I'm a fraction.
Haja akaendelea kusema kwamba ni mara ngapi tumemtaja kuwa daraja la mafanikio, tunasahau kwamba watu wanaonufaika direct na indirect kupitia jina lake ni Diamond huyu huyu anayeendesha maelfu ya maisha ya wamiliki wa peji za udaku kwa kumsema tu ili wapate watazamaji. Msisahau pia vilevile alishawaigi kumfunga alishawaigi alishawahi msisahau kuwa msisahau, akaendelea kwamba alishawahi kumfunga mtu, alishawahi kumzuia mtu. Hii ni tafsiri yake. Tafsiri yake ni nini kama sio mtu mpenda maendeleo na anayetamani kila mmoja wetu afanikiwe? Yaani hapa anachomaanisha Haja na Incredible ni kwamba Diamond Platnumz, ukizungumzia peji nyingi sana za udaku zinategemea sana kumsema Diamond au kuripoti habari za Diamond ili watu wapate riziki. Kwa hiyo chanzo cha riziki hizo za peji hizo za udaku ni Diamond, lakini pia peji hizo hizo zimekuwa zikimsema vibaya sana Diamond, lakini Diamond hajawahi kumfunga mtu wala kumchukulia hatua yoyote ile ya kisheria. Anawaacha watu wafanye kile wanachofanya ili mradi tu wapate riziki kupitia jina lake.
We're gonna scare the fear itself.
So akaendelea hapa Haja the Incredible kusema kwamba bwana, akasema kwamba bwana, kwani ni uongo wa Tanzania tumekuwa ni watu wa kulalamika kila uongozi unaoingia madarakani. Tayari mmeshasahau ya Magufuli kama sio ya JK. Si ni sisi pia tulikuwa tunalia mzee atoke. Kuambiwa ukweli tu leo hii imekuwa ni kosa. Kwa kumalizia hapa Haja the Incredible akaandika kwamba hakuna kosa Diamond wala Ommy Dimpoz amelifanya au ameliongea, lakini tunachotakiwa kufahamu ni kwamba ukweli mchungu. Forget the mistake, remember the lesson. Password ni kwamba tufanye kazi. So hivyo ndivyo alivyomaliza Haja the Incredible kuhusiana na hiyo issue. So ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.